Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel, ninakukaribisha tena katika kipindi kizuri cha The Classroom. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha lugha ya Kiingereza, na siku hii ya leo tutakuwa tunajifunza kitu kinachoitwa dialogue au majibizano baina ya watu wawili. Karibu na tuendelee. Dialogue. Dialogue maana yake majibizano. A anasalimia, "Good morning, Miss Sanga." Maana yake habari za asubuhi, Bi Sanga. B anajibu, "Good morning, Mr. Mahenge. How are you?" Maana yake habari za asubuhi, Bwana Mahenge, uhali gani? A anajibu, "Fine sir. And you?" Maana yake njema bwana, na wewe je? B anajibu, "Fine too. How is home?" Maana yake njema pia, habari za nyumbani? A anajibu, "Quite well." Maana yake hawajambo. B anajibu, "How is your sister or brother?" Maana yake dada yako au kaka yako hajambo? A anajibu, "They are quite well." Maana yake hawajambo. A anajibu, "How are your parents?" Maana yake wazazi wako hawajambo? B anajibu, "They are all right." Maana yake hawajambo. A anajibu, "How are studies?" Maana yake habari za masomo. B anajibu, "Not bad." Maana yake sio mbaya. A anajibu, "How is your friend doing?" Maana yake rafiki yako hajambo? B anajibu, "She is quite well." Maana yake hajambo. A anajibu, "Bye bye." Maana yake kwa heri. Na B anajibu, "Bye bye." Maana yake kwa heri. A anajibu, "See you later." Maana yake tutaonana baadaye. B anajibu, "All right, see you." Maana yake sawa, tutaonana. Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel, kwa leo sitakuwa na la ziada, na hivi ndivyo ambavyo watu hujibizana katika lugha ya Kiingereza wakijuliana hali. Na usisahau kulike, kushare, kusubscribe na pia kuacha komenti zako. Sambamba na hilo, na usikose kipindi kijacho. Asante sana.